Bwana Yesu asifiwe. Maombezi ni kuombea wengine, na hichi kimewekwa kwa namna ambayo vyote lazima tuvifanye, kwa sababu ukijiombea mwenyewe wengine hawatakuja kwa Mungu. Usipoombea hawaji, utabaki mwenyewe. Usipoombea wengine, uchumi, usijui utamuuzia nani biashara unayotaka kuuza. Unaombea Mungu wenye dhambi, Mungu anamwambia ni hao hao nimewaweka hapo, nilisema nawanyeshea mvua waovu na wenye haki. Kwa hiyo usipoombea uchumi ukasema oh Bwana niweze, shauri yako wewe, ombea tu, ujue wanapotoa hela, unapoanzisha biashara unajua wanakuja kununua watu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sisi hapa wote dunia nzima ni watu wa Mungu. Sasa kuna watu wanamuita Mungu, sisi tunamuita Bwana. Yaani Bwana lazima uwe naye, lazima awe wa kwako. Sisi wote ni wa Mungu. Kuna watu hawajamfanya Mungu kuwa Bwana. Sasa sisi tumemfanya kuwa Bwana. Kwa hiyo ukitaka kufanya maisha fulani unamuuliza kwanza Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kitu nakwambia hivi, wewe waombee wote. Usije ukasema nikiwaombea wao ni wezi. Acha usimwombee mkulima kule kijijini avune, utafia njaa mjini au utakimbia mjini. Hapa mjini utakimbia, patakuwa na uchumi mgumu, utasema hela hamna, zimebana. Kumbe ni nyinyi hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu tunalalamika, vyuma hakuna cha vyuma. Yaani Mungu anatamani kututandika makofi, sema basi. Hasa watu waliokoka watakiwa waongee. Ni watu ambao wanatakiwa waombe. Sisi tunamwambia baba yetu, baba hapa hamna hiki. Baba tunaona huko hamna hiki. Sisi ni mawakili. Sasa unakuta mawakili wanasema oh, chuma imekaza. Yaani Mungu anatamani kutuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa umpe taarifa na unampa taarifa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Kwa hivyo vipengele vitatu. Nikwambia hapo kwenye sala, yaani kwenye sala lazima. Kwenye maombi kama hutaki kitu achana nacho. Sala, hizi dua, hizi maombezi, kama ukiamua kunyamaza nyamaza. Lakini sala ni ya muhimu kwa sababu sala ndiyo yenyewe ya kumfanya Mungu akae hapo muda wote. Unatembea na Mungu muda wote. Hapo hapo kuna ibada. Ndio maana tukikuongoza sala ya toba sasa hivi, hapo hapo umeshaabudu. Mungu anaingia kama shetani alikuwa hapa anashangaa huyu jamaa vipi tena? Na wewe unaanza kumtimua huko nyumbani, unamwambia toka toka. Ukiona hiki unamwambia toka. Kwa hiyo unaanza kumuomba Mungu amtoe. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda kwenye kipengele nisema Yesu alirudisha nafasi. Alirudisha nafasi ile mtu aliyopoteza. Mtu alipoteza nafasi. Ninaposema nafasi ni mahali ambapo utakiwa ukae ufanye vitu kwa uhuru. Nafasi. Tukisema kwa mfano nafasi, Rais Magufuli ana nafasi katika ulimwengu wa roho. Hii nchi yote ni ya kwake. Ukijenga nyumba hapo, yani lazima ulipe kodi ya hicho kiwanja. Akiamua anabadilisha matumizi sasa hivi. Ile ni nafasi, sio mtu wa kawaida. Wewe ukimuona kama anasema rais, mbona anakuja? Ana nafasi katika ulimwengu wa roho ambayo mmemilikisha nchi yote. Kwa hiyo na mtu ana nafasi kwa Yesu katika ulimwengu wa roho ambayo shetani aliichukua afa akaanza kumburuta mpaka leo. Kwa hiyo Yesu alirudisha. Ukishakuwa Yesu ni Bwana wako, sasa ile nafasi imerudi. Unaweza ukamtimua shetani popote alipo, ukamwambia hapo hutaki kukaa. Nikamwambia ile Jumapili sema kuna nafasi ya mfalme kama mtawala. Ule Ufunuo 9 sura ya 5 mstari wa 9 na 10 asema alitununua kwa damu yake akatufanya falme na makuhani. Kwa hiyo ulinunuliwa ukawekwa kwenye ile nafasi yako ya mfalme. Wewe mfalme ni mtawala, neno lako ni sheria. Unajua unatakiwa ukiwa na kitu chochote ukitamka neno kama mfalme, rais tu akitamka hapa kitu kinafanyika haraka, spidi, hakuna anayeuliza. Sasa sisi wenyewe watawala wa mbinguni tunashindwa kumwambia baba yetu hapa kimeharibika hiki, na ni wafalme, na shetani anatuonea kweli. Hii ni nafasi unayo, hii nafasi unayo. Kwa hiyo ninapokuambia kuomba au kufanya sala, Hiyo nafasi umerudishiwa. Mtu ambaye hajaingia huko kwenye hii nafasi hii hawezi kumkemea shetani. Subutu yani. Dadangu alijaribu kumkemea shetani pale Moshi. Akasema nawashusha katika jina la Yesu. Alikuwa charismatic, wanajiita charismatic. Nawashusha mapepo kwa jina la Yesu. Alirudi pale nyumbani sio. Nawashusha katika jina la Yesu mapepo yote mnakatiza anga hii. Wakamshukia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hajaokoka, alafu anafanya mfalme. Wakamshukia, akawa chizi. Alikuwa chizi, mwalimu akawa chizi. Tulienda na mke wangu kumuombea. Usifanye mchezo kumkemea shetani afu hujakaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nitagusia, ndio nitawaambia faida, lakini leo ninagusia kwanza nafasi ile ya kuhani. Nitaka niiruke, lakini nikaona hapana. Yaani kila nikitaka kwenda mbele na sita, naona Roho Mtakatifu ananiambia rudi hapa kwanza, hiki kipengele cha kuhani. Tusome Ufunuo ile sura ya 5. Nasema ulichinjwa hapo hapo. Nasoma ule wa 10, anasema ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Umefanywa ufalme na kuhani. Sasa kuhani, usoma kuhani, kuhani ni nani? Yesu kasema kuhani, alafu ukimuuliza mtu wewe ni kuhani, akasema mimi sijui kuhani ni nani, nasoma tu kuhani. Tusome, tutasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 16. Hesabu sura ya 16. Amen. Hapo hapo. Huyu ni Haruni kuhani. Kuna watu walileta ukorofi pale. Wanasema nyie Musa, ninyi nani kawapa kazi? Kuhani Haruni. Musa akamwambia chukua chetezo, weka uvumba, nenda katikati ya watu wafanyie upatanisho. Kuhani, tafsiri hapa natakiwa upate, ni nafasi ya kukaa kati ya Mungu na watu, kuwapatanisha na Mungu kwa maombi. Yaani kazi ya kuomba watu waokoke ni ya kwenu. Mimi niko hapa leo nafundisha, najua huyu mchungaji aliomba. Si mimi najua sasa aliomba. Aliomba Mungu, hebu niletee watu, hebu nataka kondoo, nataka kondoo. Hivi unajua kuomba ilivyo kazi ngumu? Na ndio maana mimi nilikuja hapa, mimi nilikuwa sitaki kazi yoyote. Hata nikienda kanisa lolote sitaki kazi. Na huwa nashangaa watu wanaojaribu kugombea madhabahu. Mimi huyo kitu siipendaji. Unajua nilikuwa na mchungaji mmoja akawa ananishangaa sana. Sihangaiki. Na anajua kabisa huyu jamaa mbona ana kitu lakini mbona hahangaiki. Naambia wewe weka watu wafundishe, weka tu. Sihangaiki. Yeye mwenyewe akikaa miezi miwili mitatu minne anaamua mwenyewe tu. Mimi sihangaiki. Sihangaiki kabisa. Ukifika eneo hili kama kuhani huko hapa, sikiliza, kila mtu ana kazi yake hapa. Mimi sijajua kama una kazi yako iko hapa. Wewe ni kuhani, ni muombaji. Unatakiwa hapa umuombee mchungaji. Sisi wote ni makuhani. Mchungaji ni kuhani, ila akapewa nafasi nyingine ya mchungaji. Hiyo ni nafasi. Yaani hiyo huitoi na yenyewe huitoi. Yaani mimi nikipewa nafasi humu kanisani huing'oi hata ufanye. Yesu akinipa nafasi wewe utakuwa hivi. Mimi hata sihangaiki kubishana na mtu, najua mimi Yesu kaniambia nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kuhani uko hapa, unatakiwa uombe. Ukiangalia hapa vitu mazingira, yaani mimi nikiangalia vitu havipo vingi. Na ndio maana nikiomba hapa, hata nikiomba masaa mawili, sasa simalizi ajenda. Simalizi. Nikizipanga ajenda hapa napanga. Kwanza naombea ndoa zenu, naombea watoto wenu, naombea mchungaji, naombea huduma, naombea kwaya, naombea uchumi, naombea. Na ndio maana hii jengo naona dogo, nitaka nizunguke. Unajua nikienda hivi napiga dakika 10 ili niende hata masaa 3. Sasa hapa naona naishia mapema mno, naishia mapema mno kama vile nazunguka pale. Napenda kuomba ile nazunguka. Nilienda shambani kwetu kule Moshi. Hilo shamba unatoka hapa kama unafika kule karibu Bonanza kule. Sasa ndio nilikuwa nalizunguka kila asubuhi na jioni. Nikipiga zile raundi 3 4 5 lisaa.
Nikamwambia Mungu atakayekanyaga huku pambana naye mwenyewe. Ana walikiona cha moto. Wakapiga na simu sasa, aisee mmefanya nini? Nikamwambia walikutana naye huko, mimi simo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni makuhani. Mna nafasi hapa. Sikilizeni. Unataka ukija kanisani usikie raha, omba. Sikiliza, mimi nikiomba hapa, mimi hata asiponipa nafasi mchungaji huku mbele, mtu akija akiokoka najua nimeomba mtu aje aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nashangilia. Wewe ukiwa hapo ukifanya kazi nzuri, ukiimba vizuri, nafurahi. Mungu umeshusha ile nguvu niliomba. Naona anaimba kwa ujasiri. Mimi sihangaiki kuja kuona wivu eti fulani huyu bwana amepanda. Wewe panda bwana. Si shamba linatakiwa likue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache hizi wivu wivu mpaka kwenye huduma hizi bwana, hizi ndo zinafanya watu hawakui. Mtumishi paka akatufundisha kukua, kuna kitu kingine kanishtua. Nimekielewa. Hasa kile cha utii. Kile cha utii nimekielewa sana. Lakini nimesoma Biblia nikasoma utii, lakini leo nimeelewa zaidi. Nataka kujua Mungu sio wa mchezo. Anakufundisha, anakufundisha mpaka ukolee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua neno unavyoliingiza kila saa. Kila saa kama ni mahubiri unasoma, ni kama vile unachorea mstari ukoleze ili uonekane vizuri. Kwa hiyo likishakaa kule moyoni linakaa vizuri. Sasa unaanza sasa hapa naanza kutembea kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii tena hapa nimegundua leo utii sio mpaka upewe adhabu. Yaani utii ni wewe mwenyewe unajishusha. Yaani hamna cha kusema eti mchungaji akulazimishe kutii, ujishushe. Kwa hiyo ukitaka kuomba hapa lazima ujishushe wewe mwenyewe, alafu uanze kutathmini. Sio ndio tukwambia omba omba omba. Na mimi sijanyosha kidole kwa sababu mimi hapa nisinyosha kidole. Leo jioni mnaomba, kwa sababu kuanzia leo unatakiwa muombe mchungaji na huduma. Kesho, kesho kutwa mpaka wiki iishe, watu wawe kanisani. Yaani mnamwachia shetani we. Leo mkimwachia leo akipiga kimoja, yaani kesho mkija mnakuwa wazigo. Shetani anatakiwa apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni makuhani, mnaupatanisha ulimwengu na Mungu. Haruni hiyo kazi alifanya pale, aliokoa watu wengi. Ukiona pale unaona ni mtu mmoja tu. Yaani ilikuwa ni maombi, anawaombea watu wengi. Akakaa katikati ya watu waliokufa na walio hai. Wale ile tauni ikazuiliwa. Yaani wewe unaweza ukakaa hapa ukazuia pigo linalokuja kwa hao watu wote. Mchungaji akawa hapa anazuia pigo la kwenu wote. Na shetani hata akija akisema si nini, anaambiwa huyu kuna fulani kaomba kule, usiguse. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi moja tu nataka nikupe. Usiache kutumika. Hii moja tu. Usiache kutumika kwenye nafasi yako ya kuhani. Usiache. Na tutasoma hapa tuone kwamba hii nafasi unatakiwa utumikeje. Unatumika kidogo. Tusome Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Tuombee huduma ya ufalme wa mbinguni kila siku. Labda kama hujaelewa vizuri, tusome Walawi. Walawi uone kitu pale. Walawi ile sura ya 6. Walawi sura ya 6. Uone makuhani waliagizwa kitu gani. Walawi sura ya 6 mstari wa 12 na 13. Waambie hivi, moto usizime juu ya madhabahu. Nafahamu moto? Maombi. Maombi. Tena pale imesema daima. Yaani daima mpaka ufe. Yaani unatakiwa uwe muombaji mpaka ufe. Yaani unatakiwa uombe kila siku. Unaombea huduma, unaombea ufalme wa mbinguni, unaombea mambo mbalimbali kila siku. Moto usizime. Moto usizime kwenye madhabahu ya Mungu pale. Yaani kama hujajua kitu ambacho kinatunyima vitu tunavyoomba ni kuomba alafu unakata. Unaomba alafu unakata. Unaomba kitu fulani unakata. Ukiomba ukatakata ule moto unakuwa umezima. Bwana Yesu asifiwe. Moto usizime daima. Yaani hizo kuni utateketeza pale kila siku. Na ukisoma vizuri kuni bwana, kwenye mithali nasema moto ufa kwa kukosa kuni.
Yaani ukiwa una neno sana, yani huwezi kuomba sana. Ukiwa hujasoma sana Biblia huwezi kuomba sana. Yaani neno la Mungu ndio kuni. Ukiingiza na Roho Mtakatifu pale, moto unawaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo moto usije ukazima. Moto ukizima, kama mkizimisha na nyinyi mnapoa. Ndio maana ukiwa kanisani hapa bwana, yaani unaweza kurudi nyumbani tu. Huku kuna furaha tele, Biblia inasema huku kuna raha huku. Mtu hana raha kabisa, yuko kanisani. Hii ndio sehemu yenye furaha kuliko sehemu zote. Yaani Mungu anasema anapenda hili eneo kuliko ukienda kuangalia mpira uwanjani, kuliko hata kwenye kazi yako. Mungu hapapendi kwenye kazi yako kama ukija hapo. Hapendi ukienda kukaa wapi huko, sio unafanyaje. Yaani Mungu anapenda eneo hili. Alafu hapa anawapa watu baraka. Ukitoka hapo ukifika kule ndio mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukifika kanisani unakuwa umepoa kwa sababu na wewe moto umekaa chini. Lakini ukiwa wewe mwenyewe unaombea ibada ukiwa hapo, ndio maana hapo nilikuwa naomba wakati naabudu. Unajua nikishaomba mimi nikiabudu nikisikia kweli Mungu sasa kanipa ile ibada nimesikia. Naombea Mungu, naombea na wao wengine, hebu wapitie humu, wapitie humu, wapitie humu. Ndio kazi yangu. Mimi kuhani. Mungu wengine huku sijui wamepata hii. Mungu naomba uwapitie na wao. Usione naendelea na maombi hapo, waje naendelea sasa Mungu ashukie sasa na wengine basi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ule moto uje. Ndio kazi ya kuhani.